Tuna kesi nyingi sana, hasa sisi wanasiasa mpaka tunaanza kuingia mifukoni kuweka wanasheria ili waweze kuwatetea wananchi maskini. Kwa mimi nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, baraza letu la Sengerema, atakayekabidhiwa baraza hili aweze kutenda haki kwa wananchi maskini na ambao hawana kitu. Tuna kesi nyingi sana. Nakumbuka mwaka 2017 kulikuwa na kesi inahusu halmashauri. Ilibidi ofisi ya mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi kwenda Geita. Waendeshaji wa haya mabaraza, Mheshimiwa Waziri, hawatendi haki. Na siku hiyo tusingeenda sisi halmashauri, tulikuwa tunakwenda kupata kesi kubwa sana. Kwa mimi nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hata kwangu kule kuna kesi nyingi sana. Kuna mlima wa nyama wa Karumo ilihukumiwa kesi na tukashindwa, serikali ya kijiji. Mpaka leo hiyo kesi iko Mwanza, tena mahakama kuu. Kwa hiyo unaweza kuangalia mwananchi wa chini ambaye hana uwezo hawezi kuapika kesi yoyote kama hana uwezo. Kwa mimi ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri, wewe ndo mwenye zamana na ni kiongozi mzuri, uweze kuwasaidia wananchi hawa maskini, kwa sababu hii wizara ndo yenye changamoto kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania.
Na wengine mtakuwa mko hapa kwa sababu mmesikia waziri yuko hapa. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba miradi ya kimkakati inafanyika, uwekezaji mkubwa unafanyika, amezunguka huku na kule kuhakikisha kwamba taifa linafunguka katika swala la uwekezaji. Lakini pia amehakikisha kwamba mikopo inayopatikana inafanya kazi ambayo imekusudiwa. Mojawapo ni pesa za Uviko. Wengine walipopata walienda kununua madripu, wakanunua oksijeni, wakanunua na mambo mengine. Lakini kwa sababu ni mama mwenye busara, aliamua kuwekeza katika hali halisi ya wananchi kuweza kupata elimu, na akawekeza katika madarasa, akawekeza katika afya, akawekeza katika maji, na hayo yote yamegusa jamii moja kwa moja. Lakini bado tuna wawekezaji wanaokuja katika maeneo yetu. Mkoa wa Mwanza umejaliwa pia kuwa na maeneo yenye dhahabu. Kuna Sengerema hapa, kuna Misungwi, kote huko kuna dhahabu ambazo iko. Hapo mmebahatika kuwa na mradi wa Nyanzaga. Mradi ule ni mkubwa, ni mzuri na ni mradi wa ubia na serikali iko pale. Lakini kuna watu wamekwenda kukiuka taratibu baada ya kusikia tu kwamba lile eneo sasa ni eneo la mradi, ni eneo ambalo kuna kwenda kuwekezwa uwekezaji mkubwa, wamekimbia kule na kwenda kufanya manunuzi ya vitu ambavyo havihusiki katika manunuzi. Wewe Mtanzania wa kawaida unakimbia kwenda kununua mlima wa nini? Kwa sababu tu unajua kuna dhahabu kule. Sheria, taratibu zilizopo za nchi hii, hakuna mwananchi anayemiliki mlima. Ni jambo la kushangaza Sengerema ambao mnataka kurudisha nyuma taifa letu. Mlima unamilikiwa na serikali kwa taratibu ambazo zinakuwa zimewekwa. Unaweza ukamilikiwa na kijiji kwa maana ni serikali ile, lakini sio mtu binafsi amesikia pale kuna dhahabu, kuna uwekezaji mkubwa, anakwenda kununua ardhi ile na anakwenda kupanda mazao ya kutegesha, anapanda aloe vera, alafu anataka serikali imlipe. Nataka niwaambie, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan hauwezi kuidanganya, hauwezi kuibia. Na mimi kama waziri wa ardhi, kabla hatujafanya uthamini, kabla hatujatangaza lile eneo linatwaliwa, kwa sababu serikali tunakuwa tunajua kuna maeneo mwekezaji anakwenda, huwa tunakuwa tumeshapiga picha za anga. Nataka niwaweke wazi, tunapiga picha za anga. Kwa hiyo wathamini wanapokuja kufanya uthamini, anakuwa na picha ya anga kushoto na picha ya sasa kulia. Kama pale palikutwa pana mti mmoja na nyumba ya nyasi moja, alafu leo panasomeka pana nyumba kubwa ya bati na migomba 6, 10 imepandwa pale, Tutalipa mti mmoja, nyumba ile ya nyasi iliyokuwepo na ardhi ile katika lile eneo. Huku ulikoendeleza imekula kwako. Na hii inatoa tahadhari kwa nchi nzima, kwa sababu kuna swala linafanyika baya, swala la TEGESHA. Zoezi la Nyanzaga kule lilikofanyika, tuna picha za watu wamebeba migomba kwenye pikipiki wanaenda kupanda, wamebeba aloe vera wanakwenda kupanda. Sio serikali ya awamu ya sita. Hakuna atakayelipwa, na hilo nataka niwaweke wazi. Hakuna atakayelipwa. Tutalipa kwa mujibu wa picha za anga tulizopiga wakati tunakwenda kupeleka wawekezaji pale kwenye mgodi. Kwa wale wote waliokuwa wanaandamana, wanakwenda kwa waziri mkuu, wanakwenda kwa waziri wa ardhi, watakwenda na kwa rais. Sisi tulishapiga picha siku nyingi, huwezi kudanganya. Na kwa maeneo yote ambayo yameshaainishwa kwamba ni maeneo pengine ya
Kulikuwa na usumbufu mkubwa sana kwa ajili ya mashauri ya haya mabaraza ya ardhi.
Tuokoe muda.
Lakini mimi
Wazee wachache wanajiandaa, naona mzee Masoso hapo.
kama Levi, na nilikuwa diwani kwa kipindi kirefu kwenye mji huu wa Sengerema.
Baada ya hao, mzee Masoso subiri kwanza wamalize hao baraza, alafu ni wale wazee wachache.
Wakati naingia kwenye udiwani nilikuta mashauri 312 yenye migogoro ya ardhi, mingi ilikuwa ni double allocation.
Nimeona mzee Kibisa hapa, mzee wa Nyanzaga.
Lakini tulitumia strategies za wakati ule tukayamaliza mashauri yote.
Haya.
Mashauri yameendelea kuwepo mpaka sasa.
Asante sana wazee maarufu mzee Kasusu na wengine wote pale.
Kuna mashauri kama ya miaka 10 nyuma, lakini ndani yake kuna uonevu mkubwa wa kibujanja janja unaofanywa na watumishi wa idara, kitu ambacho hata ushauri wenyewe, mashauri yenyewe yanaweza kuwa magumu kwa watu wanyonge, kama ilivyoelezwa pale kwamba sio rahisi wanyonge kupata haki zao kwa sababu ya zile mbinu za kijanja janja.
Karibuni. Karibu wazee na wananchi. Wamama wako wapi? Wamama sijaona hapa. Mama zangu hawapo hapo, wananchi wakina mama. Njooni.
Mimi nafikiri kwa sasa hivi jinsi waziri alivyoongea, kwa taratibu zitakazofuatwa, nina imani kwamba ujanja ujanja huu hautaendelea na watu wengi watapata haki zao.
Asante kabisa. Haya. Usajili tu balance picha vizuri. Mama tembea haraka haraka, tunataka tumalize zoezi sasa. Na baada ya hapo tutamwandaa kamishina kwa ajili ya neno la shukrani baada ya zoezi la picha.
Kwa kweli watu wamepata shida wengi ukiangalia kuchunguza kesi nyingi ambazo watu wameshindwa ni zile ambazo wamekata tamaa, ni zile ambazo wamekosa nini? Uwezo wa kuziendeleza.
Asante wazee maarufu.
Yapo mambo mengine ya ajabu yamefanyika hapa.
Kamishna anakumbusha wajumbe wa baraza sasa wakiwa na mwenyekiti wao wa Sengerema.
Kwa mfano hapa kuna kesi moja ya mzee Federico marehemu.
Mwenyekiti wa baraza pamoja na wajumbe wake wote wale na wale waajiriwa.
Aliandikwa yule baba marehemu na idara ya ardhi wakati yeye ni mtu hai, nyumba yake ikauzwa nje ya utaratibu na zikafanywa process, ile nyumba ikafanywa mabadiliko na kubadilisha umiliki bila kufuata zile taratibu na kanuni.
Karibu, tuokoe muda.
Kwa majina yangu ninaitwa Betty Joseph Dakmani, ni diwani viti maalum, natoka tarafa ya Sengerema, kata ya Ibisabageni.
Usifiche kile kitabu, ile nembo, usigeuze nembo mzee wangu mwenye miwani, hivyo. Ile nembo ya taifa ikae vizuri.
Kiukweli mimi kwanza ninawakilisha wananchi mpaka muda huu, japokuwa na hii nafasi nilionayo, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Safi kabisa, picha nzuri. Na mwisho kabisa, na mimi mama ulisema utapiga na mimi niko tayari. Basi naomba sasa tu, niko tayari mheshimiwa.
Vile vile tunamshukuru Waziri wa Ardhi dada Mheshimiwa Ajelina Mabula kwa kutufungulia leo baraza la ardhi.
Uliniomba mwenyewe kwa ridhaa yangu, nimekubali. Naomba picha pamoja hii, lakini mama kwa mwaka huu sitaki uteuzi, usipeleke jina langu kwa mwakani. Asante sana. Basi turudi pale meza kuu, na wakati tunamwandaa kamishina kwa ajili ya neno.
Kiukweli tulikuwa tunapata shida sana wananchi wa Sengerema, kwa sababu ulikuwa kama una kesi zako, mashauri yako, unatakiwa uende uelekee Geita, ambapo ni umbali ulikuwa ni mrefu sana, hususan sisi wanawake tulikuwa tunapata shida.
Watu walisikia kiti tafadhali, nilijua kimerudi pale. Watu wali tafadhali kile kiti mama.
Unajichangisha au mwanamke mwenzio unamsaidia, unampa pesa anakwenda, unakuta lile shauri limeahirishwa mpaka mwezi mwingine.
Basi ameshakaa, asante. Studio, asante. Kama nilivyosema, tuna baada ya zoezi hili kukamilika, baada ya kupata neno la shukrani kutoka kwa kamishna msaidizi mkoa wa Mwanza ACL, la tutaelekea wale makundi niliyosema kwa ajili ya majumuisho na mambo mengine ambayo tutamalizia pale FDC.
Kwa hiyo hata wewe jinsi tena ya kumsaidia yule mama inakuwa ni shida. Kwa kweli sisi tuna furaha sana leo katika wilaya ya Sengerema kwa kufunguliwa baraza hili rasmi.
Karibu sasa kamishna kwa neno la shukrani. Karibu.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Nashukuru sana MC.